Kwa hiyo Almasi, umesema kila umefanyiwa surprise mara nyingi. Sasa nataka ugeuze sura yako kwa kuniangalia, umenikumbatia na ni cameraman, light iko sawa? Haya, nikikwambia twende sana utafungua macho yako, alafu nikupe surprise yako, kama vipi?
Sawa.
Haya, twende kazi. Unani Wewe ameninyonga huyo, ameninyonga huyo.
Abura bumbe.
Yaani kwa wakati mwingine tena kama CJ Peter 254 venye nilikuwa nawaambia, leo nimefika ni eneo la Mwamto na niko na Almasi. Nafikiri mnamjua, labda unaweza waambia kitu kidogo kabla sijaanza show.
Kama ulivyosema, mimi naitwa Almasi. Jina langu la usanii naitwa Mchafua, ama unaweza niita Salt, sawa eh? Salt. Kama unajua maana ya salt, hakuna mtu apendi salt. Chumvi ni kila mtu, yes, chumvi kila mtu lazima aitumie.
Chumvi.
Kama usipotumia chumvi, chakula kiweze kuwa kitamu. Yeah, kama kuna kitu kingine unaweza niambia, niko free mimi.
Okay.
Yeah.
So mi nilikuwa na maswali chache tu kwa ustadi, labda tukianza.
Yes.
Nilikuwa nataka kuuza maswali tu, labda uko na mchumba.
Wengi sana, hata siwezi kuambia ni nani sasa nilikuwa naye hata jana.
Haya, safi. Na labda mbona nahisi kuwa na mchumba ama wengi sana?
Mimi? Kwa sababu mimi ni mwanaume, mwanaume hawezi kaa na mwanamke mmoja. Mwanamke mmoja ni hasara, ukikasirika utaenda ukasirishwa na huyu mmoja, unaenda kwa yule mwingine, ukasirishwa na huyu unaenda kwa yule mwingine. Huwezi kaa na mwanamke mmoja, mwanamke mmoja ni shida tupu.
Na mbona ukakuwa na wanawake wengi na si mmoja?
Nimekwambia mwanaume ni mtu wa wanawake wengi, sawa sawa. Huyu mwenye niko naye saa hii akinikasirisha naenda kwa yule mwingine. Yule mwingine akinikasirisha naenda kwa yule mwingine. Siwezi kaa na stress mimi. Haya maisha saa hii si ya kupatiana stress, sawa sawa. Nipate stress kwa nini mimi? Unajua wanaume ndio maana tunakufa haraka kwa ajili ya stress. Mwanaume utafute mwanamke, utafute pesa, utafute usingizi na utafute ufalme wa mbinguni. Wewe unafikiria tutafika mbinguni? Wewe ukiangalia hiyo, utafika mbinguni?
Na wewe una benefit aje kwa wanawake hawa kupitia hiyo hali ya ngono? Labda una feel vipi wakati uko katika kitendo cha ndoa?
Hii ni kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida kwa mwanaume. Yeah.
Una feel vipi? Labda unaweza angalia kamera ili uwaambie, kwa sababu ni tendo la ndoa, lakini nataka uwaambie una feel vipi.
Mimi. Ukiwa na mwanamke unafeel kama wewe ni mwanaume. Unajisikia kwa sababu wewe ni mwanaume. Sawa sawa eh? Hakuna kitu kisichowezekana.
Nataka unielezee kwa undani mbona unapenda ngono.
Ai, kama upendi ngono wewe hauko mwanaume yeyote yule ambaye yuko sawa lazima apende ngono, sawa sawa. Huwezi acha kupenda ngono kama wewe hauko sawa. Kwani wewe ni taira? Mwenda wazimu ndo hajui mapenzi. Hata mwenda wazimu saa zingine huwa anastuka. Anaona mwanamke anastuka, sawa sawa. Hakini ni driver anataka mwanamke.
Na sasa okay, asante sana.
Huyo ni mwanaume kamili.
Na una benefit vipi wakati unafanya ngono?
Hakuna benefit hapo. Mwili inarudi kuwa sawa, mwili ya mwanaume inakuwa imechangamka ukishatoka hapo, sawa sawa eh? Ukitoka hapo kwa hilo tendo, mwanaume unajisikia sasa wewe mwili yako imefanya nini? Yaani imefunguka kwa sawa.
Kwa hiyo labda ukiwa na mwanamke ni mapenzi au tu ni jinsia kufanya ngono?
Kuna mapenzi, hicho ni kitu cha kawaida. Sawa sawa. Mapenzi ndio kitu cha kawaida. Jinsi ya kufanya ngono, hiyo ni kawaida ya mwanaume na mwanamke, lazima itokee. Kama uko normal, lazima itatokea hiyo.
Na mbona wanaume tuna cheat?
Hakuna mtu mkamilifu hapa duniani isipokuwa Mungu peke yake bwana.
Nataka uniexplainie kwa nini wanaume labda tuna cheat, kwa sababu kwa wapenzi wetu.
Kila mtu hapa bosi ni muongo.
Na si amisi.
Yule unayempenda sasa unajua yuko wapi? Yule unayempenda mimi sasa unajua yuko wapi? Sawa sawa. Hakuna mtu mkamilifu hapa nimekwambia, isipokuwa Mungu mwenyewe peke yake. Sawa sawa eh?
Kwa hiyo unataka kumaanisha unayempenda ujue sasa hivi ako wapi na kwa nini una cheat. Nilikuwa nauliza yani kwa nini wanaume sisi tu cheat?
Nimekuambia hivi narudia kuambia tena, sawa sawa. Nataka unielewe vizuri. Ukitaka mwanaume mzuri ama ukitaka mwanamke ambaye hawezi kudanganya, kaa na sister yako, sawa sawa. Lakini kila mwanaume ni muongo, kila mwanamke ni muongo. Hakuna mtu mkamilifu hapa. Tunaishi hapa kwa neema ya nani?
Oh, good. Tunaishi hapa kwa neema ya Mungu. Siku zenyewe hizi hazisongi bwana. Leo niko, kesho siko mimi. Sawa sawa?
So kwa watazamaji wangu, tuko hapa na Almasi na bado show inaendelea na Piko sana, ninampa maswali tofauti tofauti tuweze kuchangamua ndani kwa undati sana, tuweze kujua ni vipi haswa tunaweza kulea ndoa zetu na tukakuimarisha ili tukue wakuu katika kudumu kwa mapenzi.
Yes.
Na labda nikuulize, uko na plani labda ya kupata watoto wangapi kabla ya wewe kuondoka katika hii dunia ya karne hii kumi na ishirini na ni 2022, 22?
Watoto. Watoto ni Mungu anapanga, sio mimi. Mimi naweza sema nataka watoto 6, 7, lakini nipate watatu, sawa. Watoto ni baraka za kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi jipangia nataka watoto 6. Unaweza pata mmoja na kumbe wewe ulikuwa na mtu mmoja katika maisha yako, sawa sawa. Una appreciate mipango ya Mungu yote hiyo.
Wewe uko na ndoto gani katika maisha yako?
Ndoto yangu ya maisha ama ya gani?
Maisha yako.
Maisha yangu. Maisha yangu natarajia Mwenyezi Mungu anibariki maisha mazuri, nikuwe na familia nzuri inayempenda Mungu na kitu kama like, yani nasema maisha mazuri na heshima mbele za watu.
Labda saa hii nikikupea 100K unaweza fanyia nini?
Biashara hicho ni kitu kidogo sana. Biashara ndio kitu changu cha kwanza kufanya kazi nayo.
Kwa mfano,
Yes. Yeah? Hiyo ni secret yangu, siwezi kuambia saa hii. Mpaka pesa itoke, kama pesa.
nimekupatia 100K saa hii unaweza fanyia nini watu? Wanakuangalia.
Oh yeah, naweza fanya nini watu?
Nataka ujipange na hiyo 100,000.
Naweza fanya nini? Yaani kusaidia watu.
Unaweza jisaidia vipi na hiyo 100,000?
Nimekwambia kufanya nayo biashara. Yes.
Gani ya magendo?
Hakuna biashara magendo, genuine.
Elezea kidogo.
Genuine business.
Nataka ujipange na maisha yako ya 100,000.
100,000. Naweza Mimi naweza enda kununua labda kitu kama chakula, eh?
Nimekupea saa hii.
Chakula ndio biashara mimi huwa najua inaweza ikatembea zaidi, sawa sawa. Naweza kununua chakula kitu kama mchele, maharagwe, mahindi, nikuje nianze kuuzia watu, niongezee pesa nyingine ili nipanue mtaji wangu. Yeah.
Haya, kwa mfano labda bibi ya mtu kwenye plot labda amepigwa wakati amefukuzwa, wewe uko pale unamwonea huzuni na huruma. Unaweza mwambia vipi?
Kitu cha kwanza unaangalia situation. Amefukuzwa aje? Kama kulikuwa na matatizo ambayo yanalingana, amefukuzwa kwa sababu ya makosa yake, unaweza muita yule bwana wakaelewana, warudi wote ndani. Lakini kama haiwezekani, unajua mimi naweza mwambia warudiane, lakini jamaa hataki. Wao wenyewe ndio wataamua. Yes yes, no no. Yeah.
Haya, asante sana. Kwa mfano umefumaniwa na mwanamke wa mtu, haukuwa na mambo mengi zaidi yake, labda ulikuwa unapima nguo, labda alikuwa anauza mauzo, ukafumaniwa na ghafla, haukuwa na time ya kujiexplain, unaweza fanya vipi?
Kufumaniwa kiaje? Kwa sababu unaniambia mara kupima nguo, kufumaniwa, kuna vitu viwili hapo tofauti, mimi sijakuelewa boss.
Umefumaniwa kwa sasa, labda umeenda kwa duka ya mtu, alafu maybe masaa si sawa, unaona, alafu huo bwanake ghafla aingie, labda unapima nguo ama unafanywa nini, alafu akuwa amekasirika. Kwa hiyo unaweza jitoa vipi?
Mambo na nguo inaeleweka. Kama nilikuwa kwenda kujipima nguo katika hilo duka, kama wanauza nguo, nimeenda kujipima nguo, sawa, itaeleweka, nitajiexplain, nitaambia nilikuwa napima nguo. Kama si nguo, kuna matatizo mengine hapo, nitajieleza bado pia. Lakini kuna masaa ya kwenda kununua vitu kama nguo, kuna masaa ya kwenda kununua vitu kama chakula, na lazima kukuwe na watu. Usiende kununua pahali penye unaona hapa hii place ni risk na life yako, sawa sawa.
Alafu katika labda maisha yako na pilika pilika zako za maisha, ushaifanyiwa surprise yoyote?
Ya mingi
Kwa mfano
kuletewa zawadi, kuletewa labda vitu tofauti tofauti, naweza kuambia. Yes. Surprise ni nyingi nishafanyiwa.
sasa mimi kwa mtazamaji, I think mtazamaji, my cameraman, unatuona vizuri? Nataka nikufanyie surprise.
Yes.
Alafu tuone kama kweli utakubali ama utakataa, ama vipi?
Niko tayari.
Ama vipi?
Niko tayari.
Nitakuruhusu utafunga macho yako takriban mpaka nitapokuambia ufungue.
Yes. Ehe. Sawa.
Haya. My nani? Cameraman, unatuona vizuri? Muone vizuri asifungue mpaka nitakapomfanyia surprise. Sawa sawa? Na ukubali. Usiongee kitu na usiseme chochote. Kwa sababu ni surprise ambayo imeenda shule. Surprise ambayo Imeenda shule. Kwa hiyo Almasi, umesema kila umefanyiwa surprise mara nyingi. Sasa nataka ugeuze sura yako kwa kuniangalia, umenikumbatia na ni cameraman, light iko sawa? Haya, nikikwambia twende sana utafungua macho yako, alafu nikupe surprise yako, kama vipi?
Sawa.
Haya, twende kazi. Huyo ameninyonga huyo. Ameninyonga huyo.
Mimi niko tayari kwa kila kitu yani. Niko tayari kwa kila kitu.
Surprise. Ameninyonga huyo. Ameshtuka sasa, ameninyonga.
Bumbe.